Kutoka huko Mbeya tuangalie katika upande wa taarifa nyingine ambapo kamishna wa jeshi la zimamoto nchini Thobias Andengenje amesema kuwa ufinyu wa bajeti ni moja ya changamoto zinazowakwamisha katika jitihada za jeshi hilo kutoa huduma bora za uokoaji na elimu kwa umma.
Ziara ya kamishna
Akizungumza wakati wa ziara yake ya kulitembelea shirika la utangazaji Tanzania TBC kituo cha televisheni Mikocheni jijini Dar es Salaam, Kamishna Andengenye ameshauri kuwepo kwa ushirikiano kati ya TBC na jeshi la zimamoto kwa lengo la kuharakisha utoaji wa elimu kwa umma kupitia vipindi mbalimbali vinavyorushwa na TBC 1 na TBC Taifa. Tuungane na mwandishi wetu Aaron Mrikaria kwa taarifa kamili.
Ziara ya kamishna wa jeshi la zimamoto nchini Thobias Andengenje katika studio za TBC Mikocheni jijini Dar es Salaam, ambapo amejionea maandalizi ya utengenezaji wa vipindi, taarifa za habari, studio za kurushia matangazo, likiwemo gari la matangazo ya nje OB van. Mara baada ya kuzuru eneo hilo, ukawadia wasaa wa mazungumzo baina yake na uongozi wa TBC, ambapo ametumia fursa hiyo kushauri umuhimu wa ushirikiano baina ya TBC na jeshi la zimamoto kwa manufaa ya umma.
Tuta take advantage ya huo uwepo wa mikutano ya watayarishaji wa hivyo vipindi, ili na sisi huko tunakoenda tungependa kuwa na watu wetu wa habari wa mikoa yote, ili Puyo sasa aweze kuwaongoza. Maanake hawezi unakuwa na afisa habari mmoja ambaye yuko centered makao makuu, haiwezi kukidhi kiu ya watu kuweza kupata elimu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayub Rioba ameahidi ushirikiano na jeshi la zimamoto katika kutoa elimu kwa umma.
Elimu hii ikiwafikia wananchi kwa wingi, kusema kweli wengi wata appreciate sana kazi inayofanywa na jeshi la zimamoto na uokoaji, sio hapa tu, dunia nzima. Wale ni watu ambao watu wanawapenda kweli kweli.
Baadhi ya viongozi waandamizi wa TBC wakatoa maoni tofauti namna ya kuboresha mawasiliano baina ya taasisi hizi mbili kwa lengo la kutoa elimu ya kinga dhidi ya janga la moto na uokoaji.
Ni eneo kubwa sana na nzuri sana kama mtapata nafasi ya kushiriki katika mikutano hiyo. Inatoa elimu nzuri sana kwa jinsi ya kuweza kutayarisha. Mnasema mtayarisha documentary, lakini sisi tuna utaalamu, tuna wataalamu wenzangu wanaoshughulika na idara hiyo kuweza kupanua uelewa wa watendaji katika jeshi lako.
Kwa hiyo mimi naomba tu ushirikiano wa karibu, kutapokuwa na activities tuwasiliane.
Lazima mje mtufundishe namna ya kuzima moto, moto aina gani unatumia, nani aina gani hapo unatumia maji, hapo unatumia powder, hapo sio unatumia nini? Na je, kama tusipokuwa na mitungi ni kitu gani tunaweza tukatumia kuzima moto?
Katika mkutano huo pia kulisisitizwa wananchi kutambua namba ya simu kwa ajili ya kutoa habari kwa jeshi la zimamoto mara yatokeapo majanga kuwa ni 114, namba inayopaswa kufahamika na kila mwanajamii. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Aaron Mrikaria, TBC.